Simon Kalinga, kwa maana tangia nimeanza kuja kanisa hili nimemwona Mungu kupitia mtumishi wake Simon Kalinga. Kwa maana Jumapili ya tarehe 21 nilikuja hapa kanisani, nilikuwa tu mzima, lakini niliporudi nyumbani nilikuwa yani nikapata homa ya ghafla. Nilipopata ile homa ya ghafla nikaomba, baada ya hapo nikawa tu nimelala. Lakini ile homa ikawa imeendelea na kooni pakawa pana kitu. Yaani pana kitu ambacho yani nikinywa maji, maji yanakata kama kiwembe ambacho siwezi kula hata chakula. Nilikuwa nashindia uji siku 3 nzima. Lakini namshukuru Mungu, tarehe ilikuwa ni Jumanne usiku tukaomba maombi ya familia, ilikuwa jioni tukaomba maombi ya familia alafu tukaingia ndani. Sasa ndani tukawa tumelala, ila usiku pia mume wangu akaamka akawa ananiombea. Baada ya kuniombea vile, yani akaniombea sana. Baada ya hapo namshukuru Mungu, nilikuwa tu nimejiegesha kitandani. Baada ya hapo kuna kitu kikashuka, kikatoka kwenye koo langu kikashuka mpaka mdomoni. Kilipofika mdomoni, nilivyotema hivi kwenye mkono nikaona yani kuna linyama likubwa lina damdamu na usaha. Baada ya hapo lile koo likaachia kabisa, likaacha kuuma. Yaani likawa yani sina maumivu tena na ile homa ikaondoka moja kwa moja. Na namshukuru Mungu pia baada ya hayo yote kutokea, yani nilikuwa nikishika ujauzito unatoka. Lakini namshukuru Mungu baada ya hapo nimeshika ujauzito na ninao mpaka sasa.